Mimi nijitambulishe tu kwa ufupi.
Okay, I would like to introduce myself.
Naitwa Daktari Ezekiel Kyogo,
His name is Dr. Ezekiel Kyogo.
natoka Kamisheni ya Polisi Jamii, Community Police Commission, makao makuu Dodoma.
He's coming from, yes, Community Police, Headquarters, Dodoma.
Pamoja nami niko na mtumishi wa Mungu Doto hapa afande.
With me, I'm having a servant of God here.
Yeye huyo pia huwa ni mtaalamu wa kufundisha watoto wasikutwe na mabaya.
Also, he said he specializes in teaching children to not to, so that they can avoid bad things to happen to them.
Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya
May we clap hands for the Lord for the peace has given us in Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Because also of our president, the Honorable Samia Suluhu, yes, Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Lakini kipekee niwaletee salamu kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania,
Also, I would like to give the greetings from our IGP, yes, of Tanzania.
IGP, Inspector General of Police Tanzania, anawasalimu sana.
He greets you very much.
Kwa hiyo ninapenda kabla ya yote ni somo hilo, tusimame tuimbe wimbo wa taifa la Tanzania. Bila shaka mnaipenda nchi yenu Tanzania.
I know you love your country, Tanzania.
Wanaoipenda Tanzania wapige vigelegele. Asante sana.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you.
Unaweza ukakaa.
You may be seated.
Haya mambo ni muhimu sana kuyaenzi. Huo ni uzalendo.
And that's what we call patriotism.
Lakini naomba nikupitishe kwenye andiko sasa ndio yale.
Let me take you to the Bible now.
Hebu tusome neno la Mungu kutoka Nehemia.
Let's read from the Bible, from the book of Nehemiah.
Nehemia 1:3, mstari wa 3
Nehemiah chapter 1, verse Nehemiah
mpaka wa 4, yani mstari wa
4.
Utaipata? Yupo aliyopata
If you're there, if somebody there,
kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu pia ni somo la uzalendo. Kama yupo anaweza akasoma, wenzetu wataendelea kujifunza.
may somebody read for us Nehemiah chapter 1, verse 3 and verse 4.
Aliyepata simame asome.
Yeah, if somebody with a Bible, a Swahili Bible, may you stand and read for us.
Dr. Anne.
Okay.
Okay, askofu pale.
Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Amen.
Akiwa huko alipata habari mbaya za kwao.
When he was there, he heard bad reports from his own land.
Japokuwa yeye alikuwa akimtumikia mfalme kule aliko,
Even though he was with the king where he was serving the king,
alikuwa anakula vizuri, alikuwa na afya njema, lakini alipopata habari za kwao
he was eating well, he had good health. But when he heard the report about his homeland, he wept.
alilia, alisikia maumivu moyoni, alisikia uchungu.
He felt bad in his heart. He felt guilty.
Hatimaye mfalme akaona uso wake umebadilika,
Even the king saw his countenance was not good.
akasema kuna shida gani?
He asked him, "What's wrong with you?"
Akasema kule kwetu wamekutwa na dhiki kubwa,
Then Nehemiah told the king that at our home they have been going through bad situations.
kule pia malango yamevunjwa.
Also, the gates has been broken.
Hicho kilimsononesha sana.
That thing made Nehemiah to be sorrowful.
Akaomba kibali kwa mfalme
He asked the permission from the king
kwenda kwao.
to go back to his homeland.
Nehemia alikuwa na uzalendo na nchi yao.
You know, Nehemiah had that spirit of patriotism with his own country.
Sijajua kama wewe Tanzania inapoingia kwenye dhiki unaguswa kwa namna yote ile,
I don't know you, if Tanzania is going through bad situations, how do you feel in your heart?
au unaizungumza serikali vibaya,
Or how do you, or you speak bad about your own government?
au unaposti mambo yale mabaya ya kwenu unapeleka nje kwenye kimataifa huko wakaona.
Or maybe you post bad reports from your own country on social media.
Mnajivua nguo nyinyi wenyewe,
You're making yourself naked when you do that to your own country.
na hapo hakuna uzalendo.
And in that way, there's no spirit of patriotism.
Mzalendo wa kweli
The real patriotism,
anatii sheria,
he does obey the law of his country.
ni mwaminifu kwa taifa lake,
He is faithful to his own country.
ni mwadilifu, ni mwaminifu, anapenda haki
He is faithful, he is trustful, also he loves light.
na ana bidii ya kufanya kazi
And also is a hard worker
kwa ajili ya kuleta matokeo chanya kwenye taifa lake.
to bring positive results to his country.
Jamani, Watanzania sisi tunafanya hivyo?
May I ask you, you Tanzanians, are we doing that?
Tuna commitment, tuna ile moyo wa kujitoa na kufanya kazi kwa bidii.
Are we committed to work hard to develop our own country?
Nilikuwa naongea na Bishop Dr. Kibwila
As I was talking to Bishop Dr. Nathaniel Kibwila and Mom,
na mama, walikuwa wanasema tunashangaa wenzetu mataifa mengine akiamua kuwa mkulima anaweka bidii na nguvu na anazalisha vya kutosha,
yeah, they were telling me that our friends to their own country, when they decide to be farmers, they work hard and they make sure they produce much to also help other people.
lakini sisi kwetu inakuwa kama tunafanya majaribio tu.
But for us here, it's like we are doing practice. We are trying, we are not doing it.
Na ndio maana tunasema kilimo ni uti wa mgongo, lakini bado hakiwatoi watu.
Yeah, even though we say that farming is like a backbone of our country, but even though many people are not serious in that.
Hii ni kwa sababu watu hawana uzalendo na nchi yao.
And this is because people that don't have patriotism with their own country.
Kwa sababu ukijua kwamba wewe ni Mtanzania,
But if you know that you are a Tanzanian, you will serve Tanzania with all power and with all your strength.
utaitumikia Tanzania kwa bidii. Utafanya kazi kwa bidii kwa kuzalisha,
You will do hard work to make sure you are productive,
ili ulete faida na ulete faida pana kwa matokeo makubwa ya taifa la Tanzania.
so that you can bring profit and big profits for your own country of Tanzania.
Leo niko kukurudishia huo uhai.
Today, I have decided to bring that life back to you,
Utambue kwamba wewe ni Mtanzania,
so that you should realize that you are a Tanzanian.
unatakiwa ufanye kazi kwa bidii,
You should work hard as a Tanzanian.
unatakiwa ulipe kodi kwa taifa lako,
You should pay tax to your country.
unatakiwa uitumikie Tanzania katika kuhakikisha ni salama na amani,
You must save your country to make sure that it is peaceful.
na lazima uchukie uhalifu,
And you should also hate,
criminality.
yes.
Na wakati mwingine hauwezi kukubali tukio likatokea ukakaa kimya bila kuwapa taarifa polisi.
And also you should not allow yourself to see bad things happening and you remain quiet.
Mzalendo anatoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
A real patriotism,
Give information to police in order to solve that problem.
yes, it gives information. Yeah.
Kwa sababu hapendi uhalifu.
Because you don't love to see things are not going well.
Naomba nikupitishe kwenye neno lingine.
May I take you to another scripture?
Hebu tusome Luka
May we read from the book of Luke,
mlango wa 7 mstari wa 4 mpaka wa 5.
chapter 7, verse 4 to 5.
Hapa nakupa mfano tu wa watu wale ambao pia walikuwa wazalendo.
Here I'm trying to give you an example of people who were patriots to their own countries or to their own governments.
Aliyo tayari asome.
Are you ready? Luke chapter 7,
Yes.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 4.
verse 4 to verse 5.
Luka sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Amen. That's Luke chapter 7, verse 4 to verse 5.
Amen.
Okay, I will read. And when they came to Jesus, they besought him instantly, saying that he was worthy for whom he should do this. For he loved our nation and he had built us a synagogue. Yes.
Kulikuwa na kijana wa akida ambaye alikuwa amepata shida ya ghafla ya kuumwa.
Yeah, there was a young man who was a servant, and he was ill.
Lakini wazee waliona sasa Yesu akipita katika msafara.
And the elder saw Jesus was passing by upon his sea.
Kwa mapenzi mema ya taifa lao
And because of their love to their country,
waliguswa na yule kijana kwa sababu alikuwa analipenda nchi yao.
they were touched with that young man was sick because he loved his country.
Wakaenda kumsihi Bwana Yesu.
And they went to see Jesus,
Wakatoa sababu mbili.
and they gave two reasons.
Sababu ya kwanza, yule kijana analipenda taifa lake,
The first reason was that this young man loves our nation.
na hiyo ilikuwa ni uzalendo kwao.
And that was patriotism to him.
Ndio kitu kilichowavuta kwa ajili ya yule kijana apate uponyaji.
That's what motivated them to seek Jesus to heal this young man.
Japokuwa alisema pia alitujengea sinagogi.
The other thing he said, he has built us a synagogue.
Najua hapo alikuwa anagusa utukufu wa Mungu kwa sababu alikuwa amemjengea Mungu kanisa.
And on that way, I know he was touching God's glory because he had built a synagogue for God's glory.
Matendo hayo na taarifa hiyo ilimfanya Yesu ageuze msafara sasa kurudi kuleta uponyaji.
When Jesus heard that information, he made Jesus to stop his journey, but to come back to this young man to come and heal him.
Punga mkono kama tuko pamoja.
If you are there, just wave your hand. Yeah, wave your hand if you are together.
Tuko pamoja.
Are we together?
Unaona uzalendo wa wale wazee?
Can you see the patriotism of these elders who went to Jesus to convince him to come and heal this young man?
Wakasema huyu mtu analeta faida kwa taifa letu.
They said that this person should not die because he is a person of profit to our nation.
Nirudi kwa hawa ndugu zetu pia wageni.
Maybe I will ask our visitors here.
Hawa wageni wanapokuja kushirikiana na sisi wanaleta faida.
When the These visitors, they come to us to respect to us what we are doing. They bring profits to us.
Tunawapenda kwa ajili sasa ya taifa letu.
We love them. And
Tunaweza kuomba wao wapate mambo mazuri au tunawakwamisha?
okay, in such a way, because we love them, can we pray bad things to happen to them, or we pray good things to happen to them? What will we do?
Inabidi tuwaombee mambo mazuri waweze kufanikiwa.
We should pray good. We should pray to God for good things to happen to them, so that God can succeed them or they can make them successful.
Hili naongea kwa ajili ya taifa zima.
On this, I'm talking about the whole nation of Tanzania.
Tanzania inaweza kukua pia kwa kuwapokea vizuri na kuwakarimu wawekezaji.
Tanzania can grow and can develop well also by inviting investors and other people from outside for our nation.
Tusipowapokea vizuri kama wazalendo,
If we are, as Tanzania, will not receive well these visitors as patriots,
hatuwezi kuwa na faida ambayo wanaweza kuiweka kwenye nchi yao.
we will not see the profit which these people they can bring to our country.
Lakini la mwisho nikupe andiko lingine la uzalendo,
Last year, I give you another scripture on being a good patriot of your country.
usisitize tu kwa sababu pale kuna maelekezo. Hebu soma, tusome Mwanzo
I want to put more emphasis here. Genesis
3:24.
chapter 3, verse 24. Genesis.
Nitasoma sura ya 3 Mwanzo na mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Yeah, verse 24 reads, so he drove out the man, and he placed at the east of the garden. Okay, let me read again. So he drove out the man, and he placed at the east of the Garden of Eden cherubims and a flaming sword, which turned every way to keep the way of the tree of life.
Jamani, hapa tunapata ile habari ya Mungu na Adamu walipofukuza kwenye bustani ya Edeni.
My friends, here we are getting a story about God and Adam, and when Adam was kicked out from the garden.
Tunapata picha, kumbe Mungu alikuwa mzalendo wa kwanza.
We do understand here that the first patriotism of his creation was God himself.
Is God himself. God himself. Kwa sababu yeye baada ya kuwa na eneo na kuwa na ardhi na kipande cha ardhi alichotengeneza akamweka Adamu, lakini alikuwa na mapenzi nacho na uchungu nacho.
Even if, okay, when God has created the land and put the garden in it, even though he put man in that garden, but still more we see that God loved his own plot on his own land.
Ndio maana alikuwa anakifuatilia.
That's why God was following what was going on in that land.
Na ndio maana naona hata Adamu alipokuwa kwenye ile ardhi alimpa maelekezo ya kutumika kufanya kazi, kulima na kupalilia ile eneo.
That's why we see that when God created man and put him in that garden, he gave him instruction on how he should live and behave being in that garden.
Garden ya leo ni Tanzania umepewa.
And your garden is Tanzania, which God has given you.
Piga makofi kwa ajili ya hiyo.
Clap hands for Jesus if you understand what I'm saying.
Kwa hiyo unahitaji kutumika na kufanya kazi kwa bidii kwenye hiyo bustani ya garden
So you need to work and to save with your whole heart in this garden which God has given you,
ili uweze kuleta matokeo sahihi.
so that we can bring positive results.
Usisubiri ufukuzwe
Don't wait to be chased from the land which God has given you, because you don't want to work.
kwa sababu hutaki kufanya kazi, kwa sababu unataka kufanya uhalifu,
Because you want to do bad thing, you want to do against the law.
kwa sababu unataka kuvuta madawa ya kulevya.
Because you want to use drugs.
Abuse. Wewe utakuwa huna tofauti na Adamu,
You will not be different from Adam. You will be chased from the land which God has given you.
kwa sababu Adamu alikuwa amemisuse tu matumizi ya ile garden, Mungu akamfukuza.
Because when Adam has misused the place which God has given him, he was chased out from the garden.
Kwa hiyo tunataka Watanzania ambao ni wazalendo,
So we need Tanzanians who are real patriotism,
Ambao wataitumikia nchi yao kwa moyo wao wote, kwa bidii yote
who will serve their country with their heart, with their energy, with their power, with their strength,
na kukuza uchumi wa Tanzania.
and to increase the economy of Tanzania.
Lakini pia watatii mamlaka zilizo juu,
And also they will obey authority which God had given us in Tanzania.
watatii sheria za nchi,
They will also obey the law of the country.
na huo ni uzalendo.
And that's what we call patriotism.
Nikienda kumalizia, nikukumbushie mtu mwingine ambaye alikuwa mzalendo.
As I finish, let me remind you another person who was also a patriot.
Nadhani unaweza kukumbuka kwa habari za Esther.
I think you remember the issue, the story of Esther.
Ukisoma kitabu hiki hapa cha Esther 9:29-32,
When you read the book of Esther, chapter 9, verse 29 to 32,
wakati anaangalia wewe utaona pale Esther alikuwa ana fight na kuomboleza kwa ajili ya taifa lake,
you will see the way Esther was fighting and crying for his country,
akimwomba mfalme.
begging or asking the king.
Huo ulikuwa ni uzalendo.
That was being patriot.
Sura ya 9 ya Esta na mstari wa 29 inasema kwamba ndipo Malkia Esta binti Abihaili pamoja na Mordekai Myahudi alipoandika kwa mamlaka yote kuithibitisha barua hii ya pili ya Purimu, akapeleka barua kwa Wayahudi wote katika majimbo yote 127 ya ufalme wake Ahasuero, maneno ya amani na kweli, ili kuzithibitisha siku hizo za Purimu kwa majira yake, kama Mordekai Myahudi na Malkia Esta walivyoamuru na kama walivyojiagizia juu yao wenyewe na juu ya wazao wao, kwa habari ya kufunga na kilio. Amri yake Esta ikayathibitisha mambo hayo ya Purimu, ikaandikwa katika kitabu.
Asante. Nyinyi wasomaji wa Biblia mnajua kilichoendelea na kimeimbwa pale sana.
You people who read the Bible, you know what was going on in this scripture.
Yeah. Esther alihuzunika na kulia kama nilivyosema, alipokuwa na fight kwa ajili ya ndugu zake wasiingie katika kuuawa.
Esther was sorrowful and was fighting for his people so that they should not face this total catastrophe which was ahead of them.
Na hiyo ndio ilikuwa ni uzalendo.
And that is what we call being a patriot.
Kitu kingine nizungumze hiki sasa.
Maybe the other thing I should talk about.
Ziko sifa za mzalendo ningependa kuzisoma. Sijui kama bado na dakika baba sio. Nimalizie.
Let me talk about the characteristics of a person who is a patriotism, a patriot.
Sawa. Doto. Tamani ni Watanzania hawa wasikie zile sifa za mzalendo.
I want this Tanzanian to hear the characteristics of a person who is a patriot.
Basi asante, twende nitaangalia.
Okay.
Kimsingi mzalendo hupenda nchi yake,
Okay, a person who loves his country. Okay, a person who is a patriot, patriotism, he loves his country.
patriotism, na anatembea kifua mbele kujivunia nchi yake,
He walks his chest up, being proud of his country.
lakini anapenda vitu vya kwao,
Also, he loves things from his own.
anapenda lugha za kwao,
He loves his language or his languages.
anapenda tamaduni za kwao,
He loves the culture of his homeland.
anapenda viongozi wa kwao,
He loves the leaders of his own country.
anapenda mafanikio ya nchi yake,
He loved the development and the success of his country.
anapenda amani,
He loved peace,
lakini pia anapenda ushirikiano, kwa sababu uzalendo huleta ushirikiano,
but also he loved having association with other people,
pamoja na mengine kama hayo.
together with other things like that.
Tuko hivyo jamani wa Tanzania?
Tanzanians, are we like that?
Kama tuko hivyo, piga makofi na mshangilie Mungu.
If you are like that, clap our hands for Jesus.
Piga makofi tena kwa Yesu kwa kumshangilia kwa hilo.
Clap our hands for Jesus again if we are like that.
Basi mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuwaletea somo hili.
I would like to thank God for bringing this short message.
So first of all, thank you for your sharing. It means a lot.
Okay.
And having someone from the government come in and to share the gospel, it matters a lot. And I want to talk just a little bit about what you said about authority, because I believe that everything that we have in life can come through proper authority. And when we have governments over us, when we have leaders over us, we have teachers over us, bishops over us, we need to respect the authority. The reason we need to do that is because God ordains it. He put them in place. You have been put in place, and you're responsible for the place that God's placed you. But all of us are responsible to respect, to listen, to understand that God works through you. And when we twist that authority around and we begin not to serve the authority that's put over us, first and foremost, we're disobeying the Scriptures, because the Scriptures tells us to submit to authority, and then it tells us to respect our authority, and it tells us to pray for our authority. And so we have an obligation as servants of the Lord to always be responsible. I believe it starts when we're children. And the Scriptures tell us, children, obey your parents, for this is right in the Lord. And when we learn to obey our parents, when we leave home, we should learn to obey those in authority on us. God gives us protection when we do. When we break away from the authority that's put over us, we're literally pulling ourselves out from under something I think God's at work. Even if we don't agree necessarily with everything that's done, we're still to honor, to respect, to obey, and pray for those that are over us. So it's extremely important that we do that. So thank you for sharing what you do. Thank you for being here. I think it's important for people to see that.
Mimi naitwa Nathaniel Kigwila, mimi ni bishop, daktari wa theolojia na ni ndio mwenyeji wa hapa mahali ambapo tumefanyia mkutano. Pia ni mkurugenzi au mwenyekiti wa huduma hii Union for the Gospel Ministries ambayo imeanza mwaka 81, sio ngeni, mwaka 1981 pale Dodoma, makao makuu ya nchi. Na niko hapa pamoja na mke wangu Gloria, yuko pale, na tunamshukuru Mungu kwamba tumetembelewa na ugeni huu. Lakini niseme tu kwa kifupi kwa historia ni kwamba toka mwaka 91, 90 tuliondoka nchini kuelekea kule Marekani kwa ajili ya kutafuta elimu zaidi, na baadaye tukasoma. Wakati tunaendelea kusoma, tulikuwa tumeendelea kurudi kwenye nchi yetu tukiendelea kusaidia yale ambayo yanawezekana. Lakini si hivyo tu kwamba tulikuwa tunasaidia tu watu, lakini pia na kuwapeleka watu wengine, watu wa aina mbalimbali wa Tanzania bila kubagua dhehebu, dini, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, madamu ni Mtanzania, kwamba anaweza kupata elimu na elimu hiyo ikaweza kusaidia nchi yetu. Ninataka kushukuru tu kwamba niliposikia leo baada ya kujifunza maneno haya kutoka kwa Dr. Ezekiel Kyogo wana pamoja na kundi lake ambao amekuja nalo pamoja na jopo lote lililokuja kutufundisha masomo ya uzalendo, nikagundua kwamba kumbe kile ambacho tulikuwa nakifanya kina maana, kina maana sana kwa ajili ya kusaidia nchi. Kutoka wakati huo tumekuwa Tukija Tanzania kila mwaka, kila wakati tunakaa hapa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi mara mbili mara tatu kwa mwaka katika, lakini pia kwa ajili ya kuweka vitu ambavyo tunatakiwa tufanye. Tulikumbuka kwamba tuna moyo kwamba nchi yetu tulikozaliwa, tulikotoka ndio kwetu, na ni lazima tusaidie nchi yetu iinuliwe ifike mahali kwenye viwango vya nchi zingine na ufike kwenye viwango vya juu. Kwa hiyo nashukuru sana kupata ili somo, haya masomo ambayo yamekuja kufundishwa na kikotiwa pia kwamba yako kwenye Biblia, yako kwenye Kurani, yako kwenye serikali, kwenye sheria za serikali. Kwa naona kwamba tunafanya pamoja. Mimi nahesabu kwamba serikali na sisi wote tunamtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio lazima uwe madhabahuni kwamba unahubiri tu pale. Kila mmoja anamtumikia Mungu kwa njia tofauti, hasa kwa jinsi ya kuwasaidia watu wa Mungu wafike viwango fulani vya maisha ambao Mungu aliwaumba. Kwa hiyo mimi nimshukuru serikali, IGP, nishukuru viongozi wote, nishukuru waziri wa mambo ya ndani ambaye ndio wote dini zote na vikundi vyote viko chini yake. Nimeshukuru sana kwa sababu ya kuwaruhusu ndugu zetu kuja kutufundisha, IGP kuja kutufundisha na kazi yote inayofanyika hapa tunashukuru. Mimi sitakuwa na maneno mengi, ila nishukuru sana kwa jinsi ya kazi hii. Nafikiri tutaendeleza hii huduma ya Union for the Gospel Ministries. Haina udhehebu, tunafanya na kazi na watu wote hapa. Tumekusanyika madhehebu mbalimbali ya Kikristo na tunaenda kujifunza mambo ambayo ni makubwa. Tunajifunza mambo namna gani ya kuenenda, mambo ya uchumi, mambo ya elimu, mambo ya kiroho, mambo ya kuitunza serikali yetu. Wito ni kwamba kama kawaida yangu, hata nikiitwa kwenye makongomano ya Watanzania, nasema watu walioko nje tunakaribishwa nyumbani. Nyumbani kumenoga. Na nimegundua kwamba utajiri hauko Marekani, utajiri uko kwenye nchi hii. Utajiri uko kwenye nchi hii. Nchi hii ina utajiri mkubwa kuliko hata Amerika. Maana ukitaka kugundua hivyo, wazungu au Amerika, watu kutoka Ulaya wanakuja huku kutafuta mali, alafu wanayarudisha mali wanaenda kufanyia kwao. Lakini sisi wa ambao ndio wazawa tunaona kwamba huku ni masikini, kule ni tajiri, wakati wenyewe wanaona huku ndio kuna utajiri, kule ndio maskini. Au marais wote wanakuja Afrika, wanapata uchumi hapa, wanaondoka, wanaenda kulia kwao. Kwa wito wangu kwamba nyumbani kumenoga, tunaomba mrudi, turudi, tuendelee kuipenda nchi yetu, tuendelee kuinvest nyumbani, kuweka vizuri. Lakini pia wito wa serikali kwa serikali, si niseme wito au ombi kwa serikali, uraia pacha ni muhimu. Mimi naita uraia pacha ni muhimu. Kwa sababu gani? Uraia pacha ni muhimu kwa sababu watu wanaogopa kuja kuinvest kwenye nchi hii kwa sababu kwamba wataweza kuwa na umiliki wa mali, lakini waweze kuinvest kule na huku. Nafikiri tunaweza tukaisaidia sana nchi yetu zaidi kuliko tunaona mifumo kama ya Kenya, nchi zingine zina invest vitu huku na kule, na watu walioko diaspora ambao wako nje wanaleta hela nyingi katika nchi hii na kusaidia sana nchi hii. Kwa hiyo tukiona hilo ni jambo muhimu kwamba serikali ifikirie kwamba uraia pacha ni muhimu kwa sababu ya kuipenda nchi yetu.
Mimi ninaitwa Julius Bundala, ni askofu wa makanisa ya Pentecost Holiness Association Mission Tanzania.
Kwa jina naitwa Mchungaji au Bishop Subira Miti Mingi, kutoka kanisa la Warehouse Christian Center au tunaweza kusema WCC.
Mimi naitwa John, Mchungaji John Emilio Moyo kutoka Dodoma. Mimi ni mkurugenzi msaidizi wa Ministry Union for the Gospel Ministries.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Kwa jina naitwa Apostle Dr. Ann Kiteme na ni mmoja wa walimu wanaofundisha katika semina hii kubwa.
Kwa mara ya kwanza nimeweza kuona viongozi wa serikali wakitusaidia katika kujua namna gani tunaweza kuipenda nchi yetu na kuonyesha uzalendo ambao utafanya hata watu wengine wajue kwamba nchi yetu ni nzuri. Lakini nimshukuru mwalimu kipekee ambaye amewakilisha serikali kutufundisha, Dr. Ezekiel, kwa jinsi ambavyo ametembea kwenye maandiko ambayo yamkini tulikuwa hatujui kwamba maandiko yapo yanayotuhimiza nini cha kufanya kwa ajili ya nchi yetu.
Mamlaka yote iliyowekwa imewekwa na Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuiheshimu. Wakati mwingine tunakuja tunalalamika, je, tumewaombea? Tunaishia tu kulalamika, lakini kumbe watu wana programu nzuri ya kuja kutufundisha uzalendo. Ninapenda kuambia Watanzania, kitu cha msingi ni kwamba hebu tujitoe kwa ajili ya kuisifia nchi yetu. Usifikiri kuna mtu atakuja kutoka nje akakusifia. Sifia wewe kwanza. Wakiona unaisifia, unataja mambo mazuri ya Tanzania, sasa nao ndio wataanza kutaka kujua Tanzania ndio nini. Taja vitu vizuri vilivyo Tanzania, hata kama kuna mabaya, lakini yako mazuri waliofanya serikali. Kwa hiyo naomba tusiwalaumu. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana ya kufundishwa somo hili la uzalendo, kwa sababu tukiwa wazalendo tutasababisha nchi yetu itakuwa, tutawapa nafasi viongozi watafanya vizuri, watafanya beta zaidi. Kama leo wameweza kuja mpaka kanisani kutufundisha kanisani, kwa hiyo wana mpango mzuri kwa ajili yetu. Kwa sisi cha msingi kufanya, tujiweke katika mstari kuombea taifa. Popote pale ambapo panalegea, tuombee ili waweze kusimama katika mstari. Maombi yetu ndio watakaweza kuwabeba, nao watafanya vizuri.
Ni jambo la heri sana watu wanapofundishwa uzalendo, na sio uzalendo tu, lakini jinsi ya kuheshimu mamlaka. Na akasema kwamba mamlaka haya yanaanza kufundishwa kulingana na Biblia, wakati Biblia inasema kwamba watoto waheshimuni wazazi wenu, watiini wazazi wenu. Ni kwamba mtoto yule atakuwa akiheshimu mamlaka, na atakapotoka mikononi mwa wazazi, hata akitoka nje ataheshimu wale walio kwenye mamlaka, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye huweka mamlaka na anaweka utaratibu wa kuheshimu mamlaka. Tunapoheshimu mamlaka, kunakuwa na amani, kunakuwa na utaratibu na mwelekeo unakuwa mzuri. Na kwa hiyo mafundisho haya yamekuwa ya kufaa na yanatakiwa sana katika uongozi.
Katika upande wa polisi au askari polisi kuweza kujishirikisha na wananchi, kukaa karibu nao, kufundisha mafundisho ya uzalendo, kitu ambacho zamani ilikuwa ni kitu kiko mbali sana, na sana sana watu walijenga hofu kubwa kukaa na askari karibu, na hata wakati mwingine anaweza akashindwa kumpa ushirikiano askari anapotafuta hoja mbalimbali kwa sababu ya hofu zile. Lakini kwa mafundisho kama haya tunaipongeza idara hiyo, au tunapongeza sana sekta ya polisi, hasa IGP, kwa jinsi ambavyo ameanzisha utaratibu huu wa mafundisho shirikishi kwa wananchi ili waweze kuona umuhimu wa kuwa wazalendo katika nchi yao na kuipenda nchi na kupenda viongozi wanaowaongoza badala ya kuwa kinyume nao. Na sisi kama kanisa tunaunga mkono mawazo hayo, tunaunga mkono vizuri kabisa na tunakaribisha mawazo hayo hata kwenye makanisa.
Mungu awabariki. Asanteni sana uongozi. Ninatuma pongezi kwa rais pamoja na viongozi wote IGP na wote waliohusika kwa ajili ya taratibu hizi, lakini asante sana kwa Bishop Nathaniel Kigwila kwa ajili ya kuandaa shughuli hii. Mungu awabariki. Asante.
Nimemuelewa mwalimu Dr. Ezekiel alivyokuwa anafundisha, na alifundisha vizuri sana, na hasa akitumia neno la Mungu, kwa sababu mara nyingi neno la Mungu tunafikiri linahusu mambo tu ya kiroho, lakini pia kumbe linahusu na mambo ya jamii na mambo ya maisha ya kawaida tunayoyaishi. Na kwa hiyo inafungua watu macho waone kwamba sio kiroho tu, lakini pia na mambo ya kawaida, mambo ya kijamii. Na nishukuru sana uongozi mzima ulioruhusu jambo kama hili, kwa sababu kongamano kama hili lina viongozi wengi, na neno hili litaenda mikoa mbali, litaenda kila sehemu, na sisi wachungaji tunafikia kila nyumba, Kila mtu. Kwa hiyo ikifanyika hivi kuna uwezekano tukafikia watu wengi na Watanzania wengi. Niwashukuru sana na pia niwapongeze kwa kazi nzuri. Mungu awabariki.
Maandiko aliyopitia kwa kweli yameweza kutufanya tujue kwamba wachungaji tuna vitu ambavyo vinatuhimiza pia kwenye makanisa yetu kuwafanya waumini waelewe namna gani wanavyoweza kuwa wazalendo kwenye nchi yao. Kwa hiyo mpango huu ambao serikali umeuweka, naona umeweka katika wakati mwafaka, hasa kipindi hiki ambacho watu akili zao zinayumba yumba zikitafuta yamkini mambo ambayo wanayaona mbali huku na huku, lakini akili zao zikielewa kabisa kwamba hapa nyumbani ndio penyewe, ndio penye kila kitu. Anasema nyumbani kumenoga, basi mimi naona nyumbani kumenoga, maana serikali imeanzisha mpango ambao kila mtu ataelewa kwamba nini anatakiwa kufanya kwa ajili ya nchi yake.
Jambo ambalo nimeona ni jema sana pia kanisa kuweza kupata nafasi ya kuimba wimbo wa taifa, jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana, lakini tumeona wimbo wa taifa uko katika baraka nyingi sana na ni kuliombea taifa hili. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa makanisa na ambaye tunatumika na Mungu katika kanisa katika nchi yetu ya Tanzania, nimeona ni jambo la muhimu na kuipongeza serikali hasa kwa upande wa askari polisi kuweza kushirikiana na wananchi. Tunaomba Mungu awabariki sana.